J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea. Ni baada ya Young Africans kupoteza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika na kutupwa nje ya mashindano hayo. Wachambuzi wameandika maandiko mengi sana kuhusu Young Africans, wapi ambapo wameteleza siku ya leo mpaka kupelekea kuruhusu sare ambayo kwao ilikuwa ni mbaya, kwa sababu MC Alger walikuwa wanahitaji sare ili kuweza kufuzu au ushindi. Young Africans yeye alikuwa na option moja tu kuweza kupata alama tatu, yani ushindi, ili kuweza kutinga hatua ya robo finali. Hapa niko na maoni ya Hans Rafael ambayo ameandika kupitia kurasa wake wa Instagram akisema kile ambacho amekikosea Young Africans na mpaka kufanya leo ametoka katika mashindano ambayo alikuwa na ndoto nayo pia msimu huu kufika hatua ya robo finali kwenye CAF Champions League. Hans Rafael ameandika haya ambayo unakusomea, lakini pointi ya msingi, kama bado kuja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Ameposti picha ya Kibwana Shomari akikabiliana na mchezaji wa MC Alger akisema ni ile siku mbaya kazini kwa Yanga, kila kitu kilikwenda kinyume na matakwa yao. Kipindi cha kwanza Yanga walikuwa 9 uwanjani, yani Dube na Musonda walikuwa hovyo. Pili, MC Alger walikuwa bora sana, walikuwa na mipango mingi sana. Kocha wao alijua fika Yanga wako vizuri sana kwenye transition. Pale ambapo mpinzani wao anakuwa na mpira, mara nyingi Yanga wanaweka pressure kwenye kupoka mipira na kushambulia kwa kasi. Hivyo kipindi cha kwanza MC Alger hawakutaka kupiga pasi 10 katikati ya uwanja, badala yake walikuwa direct kwa kupiga mipira mirefu kwa washambuliaji wao wawili na kufikiria kufika kirahisi sana kwa Young Africans. Hivyo hali hii iliwanyima Yanga nafasi ya kupress kwa nguvu katikati ya uwanja na kupata turnovers. Tatu, ambacho Young Africans kiliwanyima ushindi siku ya leo, MC Alger walicheza sana na akili ya wachezaji wa Yanga kwa kujiangusha na kupoteza muda. Kila Yanga ambapo akipata moto, wachezaji wa MC Alger walijiangusha na kupooza mchezo, kitu ambacho kiliwachosha akili ya wachezaji wa Yanga. Kipindi cha pili MC Alger alionyesha sanaa ya uzuiaji. Walikaa kwenye umbo la 4-5-1 low block na kufinya nafasi kubwa ya uwanja. Yanga walihangaika sana kupata mashimo ya kupenya. Kuna mechi za mpira miguu, halafu kuna mechi dhidi ya Waarabu kwenye nyakati ngumu. Hawa jamaa wana mbinu nyingi sana za kumuondoa mpinzani, ndio maana timu zao zimefanikiwa sana. Kibwana Shomari alikuwa na mechi bora sana, muda wote alipambana kurejesha mali. Aucho alifanya kila kitu kwenye eneo la kati, ila siku haikuwa kwao. Musonda sielewi amekutwa na nini. Cross nyingi za Boka hazikuwa na macho. Kamel Hamid bonge moja la beki. Full time Yanga 0 MC Alger 0. Ina maana hakuna bao ambalo limepatikana katika mchezo wa leo. Hiko ndio kitu ambacho amekiona Hans Rafael kwenye mchezo wa mwisho kabisa katika kundi la Young Africans ambalo wamecheza leo mchezo dhidi ya MC Alger, na MC Alger amefuzu hatua ya robo finali. Na kundi hili tunakumbuka walikuwa Al Hilal Omdurman ambao tayari wameshafuzu, MC Alger ambao tayari wameshafuzu na alama 9. Kwenye kundi hili alikuwepo TP Mazembe na Young Africans yeye mwenyewe. Kwa hiyo huo ndio mwisho wa Young Africans msimu huu 2024-2025, safari yake imeishia makundi katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Maoni yako pia niachie hapo chini. Haya ni maoni ya Hans Rafael. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo.
Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.